La elimu. Mtazamaji, kama nilivyokueleza hapo mapema kwamba katika siku ya leo nitakuwa na kikao ambapo tunajumuisha maseneta na pia vilevile na kiongozi mwakilishi wa kike, ikiwa ni kujaribu kuweza kuangalia masuala yote, masuala ya siasa, masuala ya maendeleo na mambo mengi tu ambayo amekuwa akiendelea hapa nchini Kenya. Na muda wote toka sasa atakuwa namkaribisha Samson Cherargei ambaye ni seneta wa Nandi, sema kwamba yuko njiani, alikuwa na majukumu, dakika moja tatu atakuwa anaingia studioni. Catherine Omanyo ambaye pia ni naibu katibu mkuu wa ODM, pia naye amesema kwamba ana dharura fulani, lakini pia akishamaliza dharura hiyo atafika studioni. Kocha yetu sisi ni kuwa na subra tu, lakini kwa wale ambao washafika studioni, Dan Maanzo ambaye ni seneta kutoka Makueni, hatuwezi weka sana, tutaanza nao wengine wanatukuta mbele ya safari. Karibu sana Seneta Dan Maanzo kwa muda wako, kwa kufika hapa studioni.
Nashukuru.
Asante sana kakaangu, na pia vile vile seneta wa Kirinyaga ndugu yangu James Murango ambaye naye pia vile vile ashafika studioni ili kuweza kujadili masuala ambayo anaweza kuendelea. Najua kabla tuweze kuzungumza mengi ambayo mengine angetakana kupata majibu kutoka upande ule wa pili, nyinyi tu kama maseneta, nataka tuje tuzungumze katika swala zima la kile ambacho mmeona kwa changamoto katika shule zetu. Mnadhani ni wapi tumefeli ama ni wapi tukiboresha huenda tukaepuka majanga kama haya katika siku za usoni? Tukianza naye, labda tuanze naye Dan Maanzo.
Niseme ya kwamba ni jambo ya ajabu sana kuona ya kwamba watoto wanaua watoto wenzao na wamepelekwa kotini. Sasa maisha yao ya siku zijazo yamesambaratika. Na ukiangalia ile shule ni shule ambayo imedhaminiwa na polisi wa Kenya, na hao hapo ndipo ungefikiria utapata watu wamechungwa vizuri na hakuna mambo kama yale. Niseme ya kwamba ile shule imewekwa wanafunzi wengi sana kuliko yale manyumba yako pale, na hiyo imefanyika pia kwa mashule mengi sana nchini Kenya. Kwa hivyo ni muhimu sana tuchunge watoto wetu wasiumizwe na wengine. Watoto wakiuana, sasa maisha yao nyingi sana itakuwa jela, maanake ushahidi huko. Na ndio uliona ya kwamba hiyo siku ambapo ilikuwa pia siku ya maombi ya kitaifa, Rais mwenyewe alijua habari ya halo watoto na alijua ya kwamba watoto wameumiza wenzao, maanake yeye anapata habari moja kwa moja, na baadaye wakawaombea. Lakini ila na kuombea watoto na wazazi na wengine, lazima nidhamu ianze nyumbani. Lazima wazazi wahakikishe ya kwamba watoto wao wako na nidhamu ya kutosha na wawaeleze hatari za kufanya mambo ambao ya kuvunja sheria. Ukiua mtu uko kwa shida kubwa, ukivunja sheria yoyote uko kwa shida kubwa. Na pia wazazi wawe kielelezo chema kwa watoto, maanake mtoto wako akiwa tayari ameingia kwa madawa za kulevya, ameingia vikundi vibaya, amedanganywa, unaweza choma watoto wengine.
Naam.
Ni jambo ya kuhuzunisha sana. Na pia hivyo ni muhimu ya kwamba pale shule tufuate ile sheria tumeweka, na sheria iko, sheria nzuri sana ya vile nyumba inafaa kukaa. Hata kama moto umeanzishwa na watoto, wale wengine wanafaa kuondoka pale. Wapi walinzi wa hiyo siku? Wapi wale ule mzazi matron anafaa kuwa na wale? Wapi mwalimu mkuu? Mwalimu mkuu na walimu wengine wanafaa kuwa wanaishi katika shule, ndio kukiwa jambo ifanyike haraka haraka. Na tena manyumba ya ghorofa si nzuri, na unajua mashule mengi yamepewa shamba kubwa na serikali. Ni afadhali ukijenga nyumba za chini, kutakuwa na uwezekano wa mtu kuepuka athari.
Naam.
Maanake saa nyingine moto huanzishwa na sitima, moto huanzishwa na kitu kingine. Kwa hivyo hiyo tuliona ilikuwa jambo baya, na pia mashule zingine watu waamke sasa, tusirudie haya maneno nchini Kenya.
Naam. Naam, bila shaka kwa kifupi vile vile nataka kupata kauli yako kabla tuzungumzie maswala. Tumeweza kuona kila mara Senator James Murango, kila mara panapokuwa mikasa ya moto tutakaa tukijua tule mfano, hata tusipokuwa tumezama sana katika shule ya utumishi, tutakaa alafu tuje tutokee hoja ya kwamba labda idadi waliokuwa katika bweni ikiangalia idadi inayostahili, labda wanafunzi walikuwa wengi, mjengo ulikuwa hivi. Haya masuala kama haya huwa tunayazungumzia kila panapokuwa na mkasa. Mbona hatuna utaratibu wa kufuatilia kabla hii mikasa?
Kwanza nitume risala zangu za rambirambi kwa wale wazazi na walimu ambao walipoteza watoto wao, na tuweze kuwaombea nafuu na nguvu ya kupambana na uzito wa huzuni, kwa sababu kupoteza mtoto si kitu rahisi. Na mkasa huu hakuna ambao wako sawa, kwa sababu wazazi walipoteza watoto, na wale watoto ambao wanasemekana walihusika pia watoto watawapoteza kwa kifungo. Sitaweza kuongea sana kwa sababu upelelezi bado unaendelea. Lakini ningetaka niseme ya kwamba Wizara ya Elimu imepewa nguvu ya kuhakikisha kwamba mabweni yako na milango mbadala ya kutorokea wakati kuna moto. Na nadhani wakati Dr. Matiang'i alikuwa anasimamia Wizara ya Elimu, alikuwa amesema kwamba mabweni watoto isiwe inafungwa na inafaa kuwa na mlango zaidi ya moja, sio mahali ambapo wanafaa kutorokea moto ni njia moja peke yake. Kwa hivyo ukiangalia miundo msingi ambayo ilikuwa kwenye ile shule, pia kwa kupewa ruhusa ya kuwa na watoto wengi hivyo, pia kulikuwa na kuzembea kazini. Na kwa hivyo ningesema tuanze kuangalia. Na mikasa ya moto ilianza kitambo sana. Unakumbuka Bombolulu kitambo sana kule Mazeras, watoto waliumia na wakafa zaidi ya 26. Ilikuwa inafaa kuwa hiyo ni nafasi yetu kujaribu kuboresha zaidi, kuhakikisha kwamba tumeweka njia na tumeweza kuelimisha watoto. Kuna zile kwa kimombo zinaitwa fire drills. Ukienda shule nyingi watoto hawatawafanyi fire drills, na ni mojawapo ya kitu ambacho kinafaa kufanyika kuhakikisha kama kutakuwa na janga kama lile liweze watoto waweze kutorokea. Kwa hivyo ningetaka niseme, kwa sababu maisha ni muhimu na kwa sababu tumefika mahali tumefika, ni vizuri tuanze tujue ya kwamba hata kama tunapeleka watoto shuleni, hakuna faida ya mtoto ambaye ameaga dunia kwa sababu ya mikasa kama hii ya moto. Tuhakikishe kwamba tumerudi pale miundo msingi, na tuhakikishe kwamba shule zetu kama kuna moto wanaweza pata njia ya kutorokea na pia wafunzwe.
Na bila shaka na ni kauli ndio kwamba turudi tuangalie mwongozo. Najua kwamba kila panapokuwa na mkasa ufanywa uchunguzi, baadaye ukatolewa mwongozo wa jinsi gani atakana majengo yetu yawe na masuala kama. Na kukaribisha Bwana Samson Cherargei katika studio zetu. Na pia nitakupa nafasi uweze kuchangia hilo. Hii miongozo najua ushaiona mingi. Maana kila panapokuwa pana mkasa wa moto tunakaa tunasema kwamba kuanzia sasa lazima shule zifate sheria na mwongozo huu. Lakini hata ukiangalia kwa kutizama tu kabla ya uchunguzi, kwa kutizama kama alivyotoa mfano seneta hapa wa Kirinyaga, ni kwamba ukiangalia jengo lile lilikuwa lina milango mingapi ya kuondokea, unaona kwamba kuna kitu kilikiukwa. Mbona hatufuati miongozo ile? Shida inakuwa wapi?
Nafikiri Rashid, wakati janga hilo lilitokea tulikuwa katika hizi studio Alhamisi iliyopita, na nilitoa risala za rambirambi za pole kwa familia na shule ya utumishi. Na sikuwa natarajia kaunti ya Nandi pia tulipoteza mwanafunzi mmoja anatoka kule Kobujoi sehemu ya Aldai, na pia kuna pia mzazi aliaga kwa ajali akikimbia shule ambaye anatoka kule Lessos katika Nandi Sub County. So tuko na huzuni sana. Ya pili, tunajua kesi zinaendelea. Nimeona mahakama imeruhusu upande wa mashtaka kuwaweka kizuizini wale watoto ambao wanakisiwa walifanya tendo hilo kwa siku 21 na uchunguzi unaendelea. Lakini kusikia ripoti ama ile statement ambayo waziri wa elimu Julius Migos Ogamba alitoa kuwa haikukuwa na zile, vile ndugu zangu ameita zile emergency exits, hazikuwa na zile jinsi ya kusaidia wakati emergency ikifika, na inashangaza kuwa milango ilikuwa imefungwa kutoka nje, na kulikuwa na hiyo, nimeona Kuppet na NAT I think wamesema ya kwamba hiyo overcrowding katika shule, hata ukiona hiyo picha, na najua waandishi wa habari wenzako walikuwa katika eneo la mkasa, kuna ile congestion ambayo inaendelea katika mashule zetu. Nafikiri tu kitu ambaye ningesema ni utepetevu na kuzembea kwa Wizara ya Elimu kwa kutoenda kuhakikisha kuna ile audit. Kwa sababu hata ukitoa sheria tukipitisha kama bunge, Wizara ya Elimu itoe ile makataa ama sheria ambazo zinafuatwa na shule za bweni, tuko na ile quality assurance officers, kuna wale watu wa compliance wamekosea, wamezembea kazini, na hiyo ndio utepetevu ambao kama bunge la seneti na bunge la kitaifa na viongozi lazima tuwa call out, na hatutaki kufanya reactionary, kwa sababu niliona baada ya kitendo kutokea Wizara ya Elimu inasema sasa tutatembea katika mashule zote za bweni.
Kuhakikisha kwamba
Hiyo ni haina maana tena kwa sababu tunafanya baada ya wanafunzi kufa.
Wanajaribu
So itasaidia,
wanataka kuokoa mathalan kama kutakuwa na visa kama hivyo tuokoe kwa haraka.
lakini hatujajifunza vile nilisema wiki iliyopita. Kuanzia ndugu yangu amesema kuanzia Bombolulu, Kyanguli, shule Endarasha, sasa utumishi. Tumekuwa na visa vya mikasa ya moto katika mashule zetu, watoto wengi wamekufa, na inaonekana tu kama nchi tumekuwa wale wanajiita reactionary. Kitu ukitokea kibaya, hata leo tukisikia accident kwa barabarani, unaona sasa tunaenda NTSA enforcement. Shule zikichomeka, unaona Wizara ya Elimu inakimbia, sijui quality assurance officers. Niliona wizara ikisema wameandika new quality assurance officer 1000. Sasa walikuwa wanangojea mikasa na wanafunzi kuangamia ndio wafanye kazi yao. Mimi nakubaliana na wale wanasema Wizara ya Elimu lazima ifanye kazi yao, na natarajia kamati ya elimu katika bunge la kitaifa na bunge la seneti lazima waite waziri na wale wanasimamia wizara wa elimu watuambie tunawapatia budget. Elimu iko na budget karibu bilioni 800. Wanatumia hizi pesa kwa njia gani? Mojawapo ya kutumia hizi pesa ni kuhakikisha zile compliance na zile quality assurance na standards ambazo ziko katika shule zetu. So natarajia kama bunge lazima tuwaite wale waziri wakuje wajibu haya masuala, na pia kama nchi tukubaliane hii congestions ama overcrowding katika mashule zetu suluhu ni nini? Na nafikiri mashule mengi, Rashid, natakana tukubaliane kama nchi wako na challenges ya infrastructure. Hawana majengo ya kutosha, na nafikiri iko tu, nafikiri itakuwa changamoto kubwa nikimalizia, ni kuwa watu wengi, kuna mashule zile zimestawi ziko na shamba kubwa.
Naam.
Unaona kama nchi tu, unaona watu kupitia CDF wanaanza kuanzisha shule kidogo kidogo zile zinaitwa day schools hapa na pale. Hiyo ndio na unajua pia shida ya Wakenya, ukiona shule kama Tutumishi ama Kapsabet Boys ama Alliance ikipita, wazazi wote na wanafunzi wanahamia hiyo shule. Unaenda katika shule zingine hata hakuna mwanafunzi mmoja. So lazima kama nchi tukubaliane hizi standards za elimu tutafanyaje?
Ndio kila shule iwe na viwango bora.
Ya mwisho tu ombi.
Naam.
Naomba waziri wa elimu na mwandishi wake mkuu ingefaa wajiuzulu. Wameshindwa na kazi yao na wamekosea Wakenya, watoto wameumia. Hakuna jambo litafurahisha Wakenya kama wao wajiuzulu, ndio tuweze kupata watu ambao wanaelewa elimu kuendesha mambo ya elimu. Tungependa sana mtu msomi wa elimu ambaye amefunza shule ya sekondari akaendelea akapanda juu. Watu kama hao ndio tu wawe mawaziri na watu ambao wanaongoza
But Bigamba, Java, Migos Ogamba ni wakili na inataka uongozi.
kama sisi, lakini ameshindwa kazi ya elimu,
Katibu ambaye ni Professor Bitok ni mwalimu, alikuwa lecturer.
ameshindwa hata akiwa mwalimu, alikuwa mwalimu wa chuo kikuu, ameshindwa na kazi yake.
So anamaanisha nini? Lakini alifunza sekondari.
Basi ameshindwa na kazi yake.
Cherargei, kwa mujibu wa maelezo yako umeonyesha kwamba kuna watu wamefail katika kufuatilia ule utekelezaji na ukasema kwamba tumefeli na ile kwamba kuharakisha kutafuta suluhisho usaidii.
Yes.
Pengine kunikotokana na maelezo yako Dan Maanzo anakubaliana naye kwamba kwa sababu kuna mtu amefail basi yule muhusika hapo akae pembeni. Labda amefuata maelezo yako na akaongeza kipengee cha kwamba kama kweli tunakubali kwamba kuna watu
Haijafika hiyo uwango ya kujiuzulu.
Imefika.
Kuna hata hata hapa Royal Media Services ukifanya makosa kama worker ama kama anayefanya kazi, mfanyikazi, kuna zile process ambao unachukua, utapewa warning, utapewa explain the reason, utapewa hata suspension. So tunasema lazima, unajua kwa na ni wakili sana ambaye anaheshimika.
Na ameangusha serikali, ameangusha Wakenya
Huyu Maanzo ni wakili ambaye anaheshimika. Anajua kuna kitu inaitwa principles of natural justice. Lazima pia tukuwe na uchunguzi. Kama angekuwa anasema haya maneno baada ya uchunguzi kuonekana kuwa kulikuwa na uzembevu na utepetevu wa waziri,
pia kujiuzulu.
Naam.
then tutafika hiyo kiwango.
Na ndio tumesema waitwe bunge
Ndio maana nakubaliana Murango, Senator Murango anaposema hatuwezi changia sana kwa sababu uchunguzi bado inaendelea.
Naam. Na mtazamaji, tutakuja na mengi baada ya muda.
Haijafika hiyo kiwango.
wajiuzulu,
Tutakuja mengi baada ya muda usiokuwa mrefu ili
Ajiuzulu aende wapi?
aende nyumbani.
tuzungumze masuala mengi. James Murango kutoka Kirinyaga niko naye hapa, kutoka Nandi Samson Cherargei niko naye, kutoka Makueni Dan Maanzo tuko nao. Baada alikuwa twasalimiana hivi, lakini tukirudi tutaanza
Hey, Cheche.
Tunasalamiana na huyu anataka mtu ajiuzulu.
Cheche ni baadaye.
Hiyo si salamu.